Seguo con grandissima preoccupazione quello che sta avvenendo in Terra Santa.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala ya Malkia wa Mbingu, sherehe ya kupaa Bwana mbinguni, Jumapili tarehe 16 Mei 2021 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, amesema kwamba anafuatilia kwa umakini mkubwa hali tete ya machafuko ya kisiasa na mapigano ya kivita yanayoendelea kati ya Israeli na Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Mapigano haya yanaweza kupelekea maafa makubwa kwa watu na mali zao. Kuna watu wengi ambao wamejeruhiwa sana na kati yao wamo watoto wadogo. Inasikitisha kuona kwamba watu wasiokuwa na hatia wamepoteza maisha. Haya ni matukio ambayo kamwe hayawezi kuvumiliwa. Vifo vya watu wasiokuwa na hatia ni alama kwamba hakuna utashi wa kutaka kuleta maendeleo kwa siku za usoni, bali watu wanataka kusababisha maafa. Baba Mtakatifu anasikitika kusema kwamba machafuko ya kisiasa na mapigano yanayoendelea kusambaa sehemu mbalimbali nchini Israeli ni upanga wenye makali kuwili unaotaka kuharibu utulivu, mshikamano na udugu wa kibinadamu. Itakuwa ni vigumu kuweza kurekebisha hali hii ikiwa kama wadau wote wanaohusika hawatajizatiti katika mchakato wa majadiliano katika ukweli na uwazi ili kurejesha hali ya amani na utulivu. Chuki, uhasama na hali ya kulipizana kisasi ni hatari sana katika mchakato wa ujenzi wa misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Haiwezekani hata kidogo kujenga msingi wa amani kwa kuangamiza wengine. Baba Mtakatifu anawaomba wadau wote wanaohusika katika mgogoro na machafuko haya ya kivita kati ya Israeli na Palestina kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyewaumba binadamu wote kwa sura na mfano wake katika usawa, haki, wajibu na utu sawa, na kuwataka waishi kama ndugu wa moja, na waomba viongozi na wahusika wote warejeshe amani na utulivu kwa kusitisha mashambulizi ya silaha, tayari kujikita katika njia ya amani kwa msaada wa jumuiya ya kimataifa. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali kwa ajili ya kuwaombea Waisraeli na Wapalestina ili waweze kujielekeza na hatimaye kufanikiwa kupata njia ya majadiliano na msamaha, ili kwamba waweze kuwa ni wajenzi wavumilivu wa haki na amani, ili hatua kwa hatua waweze kupata matumaini, amani na utulivu, ili waweze kuishi kama ndugu wa moja. Baba Mtakatifu, waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema wamesali na kuwaombea waathirika wa machafuko haya ya vita na hasa watoto. Bikira Maria Malkia wa Amani awaombee amani ya kweli. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.